Walitoka naye ligi daraja la kwanza, akawa kinara mpaka wanapanda ligi kuu, na anaendelea kuonesha makali yake. Free kick moja nzuri ya viwango, akapima ikanyosha na kumletea mtihani Geoffrey Mkumbo.
Welcome, karibu sana katika jezi ya blue ya Taifa Stars. George Mpole, first call up, anaitwa na kuja kufanya makubwa, anahamisha kiwango chake kutoka NBC Premier League kuja timu ya taifa ya Tanzania. George Mpole, the striker himself. Tanzania inafurahi kumuona. Simon Happygod Msuva, pasi nzuri, control ya kwanza, oh, what a strike kutoka katika mguu wa kushoto wa George Mpole, nyota anayecheza Geita Gold. Bila shaka kila mtu anajivunia fahari hii ya Tanzania, akifunga bao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yuko pale George Mpole, jina ni Mpole lakini kwenye soka si mpole, ni mkali kweli kweli. Msonjo yellow card, George Mpole! Wow, just wow. Wow, anashangilia kibabe kabisa. George Mpole ni mpole kwa jina. Mashabiki wanyenyuka kwa shangwe katika uwanja wa Nyakumbu hapa, wanasema mwamuzi akafunika. George Mpole, wow, Kaneda amededi kweli bwana, amepotezwa, amekwenda kulia mpira kushoto, kadasha kaenda akapotezwa maboya, jahazi likaenda mrama kwa Hamadi Juma Kadedi, bao la ongozi, jicho kama lote, kama namuona kumbe wapi. Dan Ruben Lyanga, wow, wow, good pass. Alisetiwa vizuri kabisa kwamba ua, na akasema naua kama sikuchinja shingoni. Good pass. Dan Lyanga control nzuri, achia msumari mmoja kama si nyundo. Makaka amedive, ameambulia tope tu katika uwanja wa Nyakumbu. Bao moja la wanacheza juu wakapambane. Nafasi nzuri sasa ile Mpole, the man himself George Mpole. Mohamed Makaka alihadaika, akadanganyika, akadhani George Mpole leo ni mpole. Bao la nne kwake, mpira mrefu wa mzoefu experienced defender Yusuf Kagoma akapiga pasi ya upendo, pasi ya thamani kama dhahabu wanazochimba Geita, ikamkuta George Mpole akaudokoa doko. Mohamed Makaka amenyanyasika mno, amenyanyaswa sana. Watu wa haki za binadamu wako wapi pale?
Kurusha anarusha Amos Charles Karikilo kwa Daniel Ruben Lyanga, kwa Amos Charles tena ika cross ndani, ukanatoka mlinda mlango anapishana nayo ile inazama kambani mapema sana, dakika ya kwanza ya mchezo. One of the earliest goals in the top flight league, miongoni mwa magoli ya mapema zaidi kufungwa katika ligi kuu. Wanapata Geita Gold Football Club, wamepigwa na kitu kizito. Baraka Yusuf anapoteza umiliki wa mpira, piga pasi moja mdundo, ametoka mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, nafasi kwa Geita, anaandika bao la pili. Unaweza kuamini kwa bao hili la George Mpole, kwa mara ya kwanza Geita Gold Football Club wanafunga mabao mawili katika mchezo mmoja, na ni kwa mara ya kwanza Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi wanaruhusu.
Hivyo tena pasi mkaa, Vitalis Nkosi na anapoteza. Haya, Amos Charles Kidigilo anaweka moja ndani kule. Angalia hiyo pasi hiyo, lula moja ya maana kweli kweli. Angefanya nini mlinda mlango? Mpole aliutambaliza. Daniel Ruben Lyanga kausukuma kimiani. Hussein Salum Masalanga alikuwa ni kama mtazamaji tu hivi.
Amepata Geita Gold, kama anaweza wakawa na fundi. Ni mtihani huko Geoffrey Mkumbo langoni pale, nani anakwenda kuichonga hii? Ni Chilo Mkama, George Mpole ama nani? George Mpole!
George Mpole, lakini si Mpole kwenye maamuzi magumu ya aina hii. Anazidi kuutanua uongozi kwa Geita, na Geita Gold tu anaweza kufanya fujo kwa Polisi na asiwepo yeyote wa kuwafanya lolote. Walitoka naye ligi daraja la kwanza, akawa kinara mpaka wanapanda ligi kuu, na anaendelea kuonesha makali yake. Free kick moja nzuri ya viwango, akapima ikanyosha na kumletea mtihani Geoffrey Mkumbo.
George Mpole, kilichowaponza wachezaji wa Geita ni kuingia. Ni mara chache sana hii unaishuhudia. Inamhitaji pongezi sana Florentina Zabron. George Mpole pale pale, haijabadilisha chochote. Ni sawa na kumnyima karoti mpishi humkomoi, haiongezi chochote na wala haifanyi mboga isilike kama ikikosekana. Sasa wana Geita wananyanyuka. George Mpole baada ya kuchezewa foul na Musa Saidi Athman katika eneo la hatari, akapiga mara ya kwanza, mwamuzi akamwambia hapana. Hii mara ya pili akaweka pale pale. Ulibadilika muda tu kuweza kupita mbele ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Abdurazak anaukosea. George Mpole sasa. Mpole George. Veni kwa Kevin Nashon Naftal. Kuna mtu ameuita huku. Cheza pasi ya ndani. George Mpole! Ni Geita Gold tena. Anawaambia fungeni midomo. George Mpole kupitia kinara wao wa magoli George Mpole, waliuzarau ukapita ukamkuta, akaweka utulivu na kuweka mpira kambani bila kuona nini kimetokea. Mlinda mlango Jonathan Nahimana aliyetoka Burundi kuja Tanzania kufanya kazi ya kukaa langoni, lakini George Mpole anamwambia hii ni ardhi ya dhahabu.
Katika kari yake anawafunga mabao mawili sasa. George Mpole. Wow! Welcome, welcome. Karibu sana katika jezi ya blue ya Taifa Stars. George Mpole, first call up, anaitwa na kuja kufanya makubwa. Anahamisha kiwango chake kutoka NBC Premier League kuja timu ya taifa ya Tanzania. George Mpole, the striker himself. Tanzania inafurahi kumuona. Simon Happygod Msuva, pasi nzuri, control ya kwanza, oh, what a strike kutoka katika mguu wa kushoto wa George Mpole, nyota anayecheza Geita Gold. Bila shaka kila mtu anajivunia fahari hii ya Tanzania, akifunga bao katika uwanja wa Benjamin.